Mwanaume anatoka kule amelewa, anakutapikia, saa nyingine anakuambia maneno ya matusi, lakini unaendelea kuvumilia. Nakupa kazi moja, vumilia. Vumilia mpaka mwisho. Usikate tamaa ya kuokoka. Inawezekana upate hela, unakata tamaa. Kuna wengine, Bwana Yesu atusaidie, katika maisha yao akikuletea shida alionayo, huwezi kuibeba. Huwezi kuibeba. Lakini kwa uvumilivu anaoona unao Yesu, lazima akupe nguvu ya kushinda. Utashinda. Usikae nyumbani. Na sasa wakikwambia yuko huko, usitoke. Yuko jangwani, usiende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama na Yesu peke yake. Jina la Yesu peke yake linazidi majina yote. Linazidi tangawizi, linazidi chumvi, linazidi maji, linazidi vitambaa. Neno peke yake la Yesu ndio neno lenye nguvu. Sasa hebu angalia, haleluya. Haijalishi, maana shetani hawezi kuchagua. Hata kama wewe ni mchungaji hujasimama vizuri, shetani hawezi kukupitia. Hata wewe kama ni mwinjilisti, kama hujasimama vizuri, shetani hawezi kukupitia. Hata wewe kama ni mzee wa kanisa hujasimama vizuri, shetani hawezi kukupitia. Shetani anamwogopa mtu wa namna hii. Sikiliza, shetani anayemwogopa ni yule mtu mwenye chapa ya Yesu ndani yake, ambaye haogopi jambo lolote. Hata likitokea, yeye yuko salama. Salama, yuko salama, atakuokoa maisha yako yote. Haleluya. Shetani yuko kazini sasa, Yesu yuko kazini zaidi. Muite Yesu atengeneze maisha yako. Haleluya. Mungu angalie mipango ulionayo, Mungu anaangalia leo umemaliza vipi. Waweza kuwa na mipango mikubwa sana, waweza kuwa na vitu vikubwa sana, lakini unachotakiwa ni kumtangulia Yesu. Tanguliza Yesu mbele yako, mtangulize Yesu pale alipokanyaga, pita pale pale. Kama aliomba, omba sana; kama alia, lia sana. Yesu hakuchoka, alivumilia usiku na mchana. Haleluya! Mpaka wanafunzi wake wanamwona Bwana Yesu kwamba amepotea, lakini Yesu akasema, ninakwenda kwa Baba, yote yamekwisha. Ni ngumu. Amen. Nasema hali mbaya ya uchumi, hali mbaya. Ni hivi, sikiliza, hakuna hali iliyobadilika. Yesu atabadilika, ni yule yule. Kama Bwana Yesu alibadilisha mikate miwili, watu wakawa kasana, hawezi kuifanya shilingi 500 ikakupa shida, haikupi shida wewe. Mfungueni afu leteni. Mtu akiwaulizeni, mwambie neno hili yako. Bwana ana haja na biashara yako. Bwana ana haja na afya yako. Mwambie Yesu. Mtu akikwambia kuombea huwezi kupona, sema mimi ninamjua Yesu alimfufua Lazaro akiwa maiti. Mimi ninamjua Yesu alibadilisha maji yakawa divai. Mimi ninamjua Yesu aliweza kutembea juu ya maji. Huyo anayeweza mambo yote na ndiye anayetia nguvu, wala usibadilike. Wanaume, safari hii itakuwa ya hatari nyingi sana, si kwa shehena tu, bali hata kwa maisha yetu. Kwa nini umekata tamaa yako? Wengine inawezekana usipo mjalala. Hey, nipe talaka niende kwetu. Unanitesa. Baada ya kulala mnamtafakari Bwana, mnatafakari maneno ya shida. Shida hazitaisha kwa maneno ya meseji. Shida hazitaisha kwa kusumbuana. Leteni shida kwa Bwana, leteni shida kwa Yesu. Huyo ndiye Bwana wa shida zenu. Atamaliza matatizo ya ndoa zenu, atamaliza matatizo ya familia, atamaliza matatizo ya biashara yako, atamaliza matatizo ya jirani yako. Asifiwe Yesu. Usipomradi na wachawi wamepamba moto. Unaniangalia. Wachawi hawalali saa hizi, wanakutafuta, lakini ukiwa ndani ya Yesu hawawezi. Haleluya. Nimeambiwa sehemu moja huko vijijini kwamba watu siku moja Jumapili iliyopita walipagawa wote mapepo, kanisa zima, kasoro mchungaji na wengine. Kwa nini upagawe pepo? Ukimpa pepo nafasi lazima akuvae. Maisha, tafuta mahali salama. Haleluya. Mahali ambapo neno ukilisikia.
Wala usigombane. Yesu yuko pamoja na wewe ili akutazame. Je, unafanya kazi pamoja na yeye? Je, unamtumikia katika roho na kweli? Je, unamuomba yeye? Asifiwe Yesu. Hatuyawezi maisha haya bila Yesu. Hatutayaweza. Kiasi hata watu wenye mapato wanagombana. Haleluya. Oh, Bwana asifiwe. Nimeona waimbaji wengi hujafuatilia. Mwimbaji ukimwita kwenye mkutano kwambia una 800,000, una 1,000,000. Haya tumepewa bure, tumepewa bure. Tutaulizwa waimbaji, imbe, simama uimbe bure Bwana. Simama waambie watu neno la Bwana. Kwa kuimba watu wataokoka, kwa kusema watu wataokoka. Tuseme nini Bwana? Yesu anatuhitaji vijana. Vijana amkeni, mumtumikie Mungu. Wamama amkeni, mumtumikie Mungu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Amkeni katika usingizi, tumikieni Mungu. Nimekwambia anza mazoezi. Nikwambia kama umeomba sana imeshindikana, usipeleke hayo mahaya kwa madaktari watakumalizia. Nunua mfuko wa simenti. Sio kwamba sina chati, ninakupa mfano. Na chati ninayo mimi. Shilingi 200, watu wanasema tuna ujenzi, unatoa shilingi sana. Wapendwa, mwambie nipande katika ugonjwa nilionao. Tena tusizungumze maisha. Nilikwambia hivi, miaka ya wasio na haki inakatwa, miaka ya wenye haki inaongezwa, inaongezwa, inaongezwa. Asifiwe Yesu Kristo. Miaka ya wenye haki inaongezwa, inakatwa miaka 15 kwa mlevi, inakatwa miaka 15 kwa mchawi, anapewa mtu anayemtumikia. Tumtegemee Bwana. Asifiwe Yesu. Vijana mko? Sije. Wata. Mna nini? Haleluya. Panatakiwa kwa watu waliookoka wasome picha, waangalie, wakitazama ni wapi. Naona Yusufu anasema tumpate wapi mtu mwenye roho Bwana ndani yake kama Yusufu? Wampate wapi mtu mwenye roho kama Yusufu ndani ya kanisa la Penueli? Wampate wapi baba aliyeokoka ndani ya kanisa la Penueli? Wampate wapi mzee wa kanisa aliyeokoka? Wow, tumuombe Mungu. Tumpate wapi? Ikuguse. Baraka za Bwana zikuguse. Wala usiwaze, oh, nyumba yako itaimaliza lini? Ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kufunguliwa. Haleluya. Wengine masaa hawalali nyumbani, masaa usiku kucha wanachati. Soma Biblia, omba baada ya kuchati. Au nao chati ni vikaragosi tu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Baada ya kuchati kaa, utetemeke, muombe Bwana. Mwambie mume wangu kama una mume, mume wangu hebu amka tumuombe Bwana. Leo ninasikia roho ya Bwana ya uponyaji inashuka ndani yangu. Unaimba nyimbo za kuabudu ndani ya saa 7 za usiku, alafu unagusa mahali unapoumwa, Yesu atashuka, Yesu atakuponya. Haleluya. Yule mama aligusa pindo la Bwana Yesu. Atusaidie Yesu. Usikae na wasiwasi. Sasa usiku, uko wapi? Niko Kilimanjaro. Uko wapi? Niko machinjioni. Baada ya kuchati, kaa umtafute Bwana, alafu ataonekana kwako. Wengine wanahama vyumba. Amen. Haleluya. Anahama chumba, anaweza kakaa sebuleni. Nauma tumbo, kumbe anafunga na kwenda kuchati. Anaingia sebuleni. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Juzi kama umesikia Tarime, mtu mmoja ameuawa kwa sababu ya ujinga wake.